Nawapeni mfano wa mwisho wa Bibi Bilqis ambaye yeye alikuwa mke wa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman katika historia ya dini ya Kiislamu alikuwa ndio miongoni mwa mitume ambao walikuwa na nguvu kama mtume na nguvu kama mfalme. Lakini aliondoka huko alikokuweko akaja Afrika kuoa mwanamke. Sawa? Lakini alishangazwa na nguvu na kiasi cha watu wanaomwamini na kumfuata yule mwanamke kama kiongozi wao. Akasema, kutokana na huyu mwanamke alivyo, mimi nataka nimuoe awe mke wangu. Nataka niwaulizeni wanawake, kama mtu ametoka bara Arab akaja Afrika kutafuta mke, Na mwingine ni huyu akafuga mbuzi miaka 10 ili apate mke. Kwa nini sisi tunadanganywa tu na SMS ya WhatsApp kisha tunaolewa? Kwa nini? Alafu kwa nini sisi tukiwa tunaamini kwamba, yani tukiwa tumepewa majukumu tusome, tunasema hatusomi, tunataka tuolewe. Mimi nitaolewa siku moja, si lazima niende shule. Kwa nini? Kama mtu alikuwa malikia na akaolewa, kwa nini wewe hutaki kwenda shule? Unasema mimi kuliko nisome bora niolewe. Wewe umeambiwa na nani huyu mtu anataka kuoa mtu mjinga? Na watoto wako wakiwa na homework nani atakufanyia? Yeye ameenda mbio kwenye kazi. Ukiandikiwa dawa kwa daktari hospitali, nani atakusaidia kusoma? Ule mwandiko kila mtu anaujua. Kama hujaenda shule nani atasoma? Utahisi ni mbili mara mbili, kumbe imeandikwa mbili mara moja. Utaji overdose dawa kwa kukataa kwenda shule. Kidonge cha mtoto umeambiwa umpe half, wewe unampa nzima. Unajiuliza mbona kutwa nzima mtoto amelala, kumbe hujui kusoma. Kila hatua ya maisha yako ina demand wewe usome. Ukiwa una mimba unatakiwa usome. Ukiwa umejifungua mtoto unatakiwa usome. Ukiwa unataka kwenda kuolewa unatakiwa usome. Na ukiwa binti unatakiwa usome. Na ukiwa umeshaingia ndani ya ndoa unatakiwa usome. Kwa sababu kila level ya maisha yako kama mtoto wa kike unatakiwa ujiboreshe. Ndio alichofanya Bibi Bilqis. Baba, mimi mtu amenikuta amenioa, mimi ni queen, lakini mimi natakiwa bado niendelee kufanya nini? Kusoma. Sasa mimi natoa wito wangu kwenu, pendeni sana kusoma. TikTok ni mbaya, mimi pia nakiri, lakini TikTok haikuletei vitu ambavyo wewe hukuchagua. Kama umechagua kupata masomo utasoma, na kama umechagua kupata vitu vya hovyo utaviona. Chagueni vitu vya maana musome. Mara nyingi sana tunapika sisi. Tukiwa tunapika tunachukua simu yetu ile tunaiweka pale mbele, tunapika huku tunasikiliza. Jiulize amount ya masomo utakayoyapata toka unapika mpaka unamaliza. Lakini pia siku hizi kuna darasa za online. Tuingieni katika darasa za online, tusome. Tujibidiishe, tujue. Hata tukiolewa, tukikosekana mwalimu wa madrasa, wewe mwenyewe unawachukua watoto wako unawasomesha madrasa, wewe watoto wako wewe mwenyewe. Au uko mbali na madrasa, wewe mwenyewe unamaliza swala la madrasa. Hata mume wako anajua huyu mwanamke kama sio yeye, hawa watoto wasingejua dini kwa sababu huyu mwanamke. Yaani uwe na thamani katika yale maisha. La mwisho ambalo nataka kuligusia kwa siku yangu ya leo ni fikra za kimagharibi ambazo zinaletwa kwetu sasa hivi kama mfumo wa kutuchallenge akili zetu. Wanawake wengi sasa hivi tumeingia kwenye matatizo yanaitwa meditation. Na nakaa chini nataka ni meditate. Kuna meditation na nyingine inaitwa, nadhani ni hii meditation, kwamba unakaa chini unachukua kitabu unaandika wewe unataka kuwa mwanamke wa aina gani baada ya muda fulani. Lakini pia kuna nyingine anasema kwamba wewe unarudia rudia mambo mara kwa mara ili yaweze kutokea katika maisha yako. Kabla ya wao hawajatuletea hii meditation, sisi tunayo meditation miaka 1000 iliyopita. Meditation yetu sisi ni tasbihi, lakini watu hawajui tasbihi kama ni form of meditation.
Vile unavyorudia Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah, ile ni meditation. Yani kwa kingine tunasema ni affirmation, yani kwamba una affirm kwenye kichwa chako kwamba Allahu Akbar, subhanallah, alhamdulillah. Unafanya nini? Affirmation. Sasa kwa nini mtu akwambie kwamba oh, fanya hivi hii, sasa hii ndio meditation, siku jua linakamatwa ndo siku hii chochote unachotaka kwenye universe kitatokea, unavyotoka zamani. Ila hatuseme, hatufanya nini? Hatusomi, hatutaki kuuliza maswali, hatutaki kwenda kwenye mikutano kama hivi. Tukisikia mikutano tunabaki nyumbani au tunatoa udhuru. Kingine, hatutaki kufanya vitu tofauti. Wewe unataka kitu tofauti kwenye maisha yako, hutaki kufanya vitu tofauti. Wewe unahisi muujiza kwenye maisha yako utatokea ukishaswali swala tano, au muujiza unatokea kwenye maisha yako kwa sababu wewe umeshashuhudia. Nataka niwaambieni jibu la matatizo yote tulionayo. Wengi hapa tuna matatizo, lakini mimi nasimama mbele yenu kama shahidi. Nilikuwa na matatizo makubwa kwenye maisha yangu. Funguo za kufungua matatizo zote nimezipata kwenye tahajudi. Msichukulie poa tahajudi, msichukulie poa. Naamini usiamini, wenzangu nao hapa watakiri kama mimi nasema uongo. Tunaswali tahajudi saa 10 mpaka 10:30, saa nyingine mpaka 10 dakika 45, na tunaenda kazini saa 11 kamili, tunaondoka kwenda kazini na hatulali mpaka saa 1 usiku. Tukirudi nyumbani hatujasinzia hata siku hii. Na siku nyingine tunamka na swaumu, hatujawahi kuchoka hata siku moja. Huu ni mwaka wa 7, hatujawahi kuacha tahajudi. Lakini sheria yetu tuliojiwekea katika maisha yetu, 3:30 lazima tuwe tumelala. Ina maana hata kama kuna simu inakuja 3:30 siipokee. Kama kuna mtu anataka tuende kwenye harusi mpaka saa 7 usiku siendi. Kama kuna mtu si anasema si kuna kijamvi saa 7 siendi. Kitu chochote cha kuharibu usingizi wangu ili saa 10 nisiamke sifanyi. Nimeepuka dhambi ngapi? Hatujawahi kuomba kitu tukakosa. Mwaka wa 7 huu. Na kila mwenzetu akiwa na jambo anataka kuliomba, tunakubaliana wote kwamba tuliswalie hili jambo, tuswali hili jambo. Hata kazi, sehemu ambayo tulikuwa tunajua hatutopata opportunity kwenye kampuni, tulipata kwa sababu ya tahajudi. Kuna siku tunaingia uvivu, lakini ile saa ikifika tukioga tu tuna nguvu, tunaanza. Msichukulie poa tahajudi. Watu ndio wanatu lolote, kwanza aliingii kwenye masikio yako, unaingia huko inatoka huko. Kwa msichukulie poa. Na tena ukiwa ndo huna kazi, umama wa nyumbani, unafanya biashara zako kwenye mtandao, we kama uswali tahajudi inabidi yani leo ukifika ujivunje mkono wako, yani kwa nini umekosa faida? Na siku nyingine tunaamka tunafunga Jumatatu mpaka Alhamisi na tunaswali tahajudi na hatuchoki. Kwa mimi nawatuma dada zangu, kama mnanisikiliza na leo mmefurahi kuniona, kajaribuni tahajudi, mtaniletea majibu hapa. Kama kuna mtu atalia tena, kama mtu ataudhiwa tena, aseme mimi nimekereka, nimesusa. Kama kuna mtu atasusa hapa tena, basi itakuwa sio mimi Leila nilosema. Jaribuni tahajudi, kisha mtakuja. Hata ukiswali raka mbili, lakini ule usiku wewe amka. Ukishaswali wewe vuta uradi, kaa pale pale. Na tena mara nyingi ukiwa umelala ukasikia jogoo anawika, huo ndio muda wako unatakiwa uamke. Kwa sababu kama jogoo yuko macho na hana akili, wewe ni nani umelala? Sawa eh? Ehe. Basi mimi naombeni Mwenyezi Mungu na mimi najiombea pia, atufurahishe, atutibu maradhi yetu, atufanye tuwe vimbelembele katika dini, atufanye tuwe vimbelembele katika malezi ya watoto wetu, atufanye tuwe mbelembele katika kujichagua nafsi zetu, tuache kusema kwa nguvu, tuache kufoka, tuwe wapole, tuwe watulivu.